Mimi niwapongeze ndugu zangu kwanza kwa utayari wenu wa kuja kujifunza hili jambo ambalo lilotuleta hapa. Swala la udhibiti wa baa la panya ni swala muhimu sana katika usalama wa chakula cha nchi. Leo hii ukiangalia kwamba viongozi wetu wa nchi, viongozi wakuu wanapambana sana katika kuweka miundombinu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula cha kujitosheleza sisi wenyewe, lakini chakula tuzalishe cha ziada cha kuweza kupeleka nje. Ukiangalia kwa wenzetu Zanzibar, tulitembelea bonde la Cheju, nasikia kuna mabonde mengine. Umeona investment kubwa iliyowekwa na serikali katika upande wa irrigation, lakini nasikia mwaka huu wanatoa ruzuku ya mbolea. Vile vile wanatoa ruzuku ya mbegu kama sikosei. Vivyo hivyo kwa upande wa bara kuna initiative nyingi sana ikiwemo katika kuimarisha huduma hizo za umwagiliaji, lakini ruzuku ya mbolea na mbegu, wataalamu. Lakini hivi vyote hivi investment kubwa inayofanywa na serikali kama juhudi za maksudi za kunusuru hiki ambacho kinachoenda kupandwa hapa, inawezekana tukafanya kazi bure. Usalama wa chakula umegawanyika sehemu pana, lakini sehemu ya kwanza kabisa ile kuanzia shambani. Wiki iliyopita tulikuwepo Mvomero, tulitembelea, kulikuwa kuna kazi fulani tunaifanya. Mkuu wa wilaya akawa analalamika, sema bana, sisi hapa kwetu bana, tulikuwa kuna kipindi hapa tunashikana mashati kwamba wana supply mbegu feki na nini, sijui kama kuna vurugu vurugu. Baadaye akaja kufanya utafiti, kumbe bwana wakipanda mahindi yale panya wanakuja, mwisho wa siku wakioti kitu wanasema mbegu zilizoletwa ni feki. Vivyo hivyo investment yote unavyoiona ya serikali kubwa sana ambapo imewekwa, utaweka maji, utaweka mbolea, utaweka nini, lakini panya anaweza kula mbegu ikiwa shambani. Akishakula pale, ile investment yote inakuwa imeenda bure. Kwa hivyo inawezekana ikawa sababu ya kutofikia malengo yale ya kujitosheleza chakula chetu binafsi, lakini na vile vile kulisha wenzetu, kwa sababu hayo ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan. Yeye halali kuhakikisha kwamba anapigania mkulima Mtanzania. Mawaziri wetu hawalali, wanahakikisha kwamba wakulima na Watanzania wanapata chakula cha kujitosheleza na vile vile kupata cha ziada ili kisaidie wao binafsi katika uchumi wao, lakini vile vile kisaidie kama nchi kuingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo miaka karibuni tumeona export yetu imeongezeka sana. Kwa mtu labda asiyefahamu unaweza kufikiria haya mambo mengine, lakini swala la usalama wa chakula especially katika kulinda chakula ambacho bado hakija kuwa chakula ikiwa katika fomu ya mbegu, lakini na baada ya kuwa chakula katika post harvest, inawezekana umehifadhi katika store yako, umevuna vizuri, maji yako vizuri, tani umeweka za kutosha, lakini within a short period of time utajikuta kile chakula chote unapata nusu. Kwa sababu kwa mfano kama panya kiasili yeye anapenda kula ile sehemu yenye starch and lipid, ndio sehemu tamu. Kwa hivyo ukienda kukoboa kule yote unapata yale. Kwa hivyo hapo tunakuta tunapoteza chakula kingi sana. Kwa hizo mafunzo haya ni muhimu sana kushinda vile ambavyo tunavyofikiria. Yaani unapozungumzia tunaimarisha usalama wa chakula, swala la udhibiti wa visumbufu hiyo ni namba moja kuweka katika consideration, kwa sababu nguvu zote unayoiweka inawezekana ukajikuta mwisho wa siku unavuna mabua. Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu mliofikiria kwamba hamjakosea, ni wakati sahihi na muda sahihi kabisa. Najua swala la visumbufu kwamba hapa kuna Zanzibar, kuna Tanzania bara, lakini upande wa visumbufu jua havina mpaka. Lakini kwenye hilo sisi tulishaliona huko nyuma katika kikao cha wataalamu kwenye upande wa Tanzania Plant mamlaka ya FMA na viuatilifu, na kwa upande wa PPD Zanzibar kuna maongezi yanaendelea ambapo tunataka kuharmonize vitu vyetu. Vivyo hivyo, kwa kuwa wenzetu sasa hizi najua mnaendelea kutengeneza kanuni yenu na sheria, nafikiri kuna haja ya kuingiza hivi vitu tunafanya kwa mashirikiano, sababu ikija njaa, njaa haina mipaka. Utulivu wa namna yoyote, cha kwanza ni njaa.
Kwa hiyo tukisema kwamba tunailinda nchi, tuilinde wote kwa pamoja. Tunalinda chakula, tulinde wote kwa pamoja. Tunaongeza uzalishaji, tuongeze wote kwa pamoja. Tunaongeza export. Nafahamu kila mmoja wetu anafahamu kuhusiana na utekelezaji wa ajenda 1030 ya Wizara ya Kilimo ambayo ina malengo sita, lakini nitataja matatu. La kwanza kwenye upande wa usalama wa chakula, nafikiri nimeliongelea sana, lakini la pili linaenda hand to hand na upande wa kuongeza ajira za vijana na wanawake kufikia milioni 3. Tunaweza kuachieve vipi kwamba huyu mtu atachukua mkopo, atainvest, atawekeza kwenye kilimo, akipata tija kutokana na hiko kilimo kitaanza kuwapa hamasa vijana wengine na wanawake. Kwa hivyo kama nchi tutajikomboa kwenye upande wa ajira. Lakini la mwisho sio kwa nani, kwa mimi hapa kulielezea ni kuhusiana na upande wa kuongeza tija. Hiki tunachokipanda kama tukishindwa kukivuna, tija inapatikana wapi? Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kinamna gani kwenye swala zima la udhibiti wa baa la panya linaweza kusaidia kwa mchango mkubwa kwenye kuimarisha uchumi wa taifa na vile vile kusaidia uchumi wa bara, sababu sasa hivi tuna regional bloc kama EAC, tunakuwa na MOU mbalimbali tunaweka tusaidie kwamba sisi hapa kama tutazalisha kingi tuwasaidie wenzetu. Kwa hivyo tutaimarisha uchumi kama wa nchi, lakini uchumi kama wa regional bloc na vile vile kama Afrika. Sasa hizi tunaenda kwenye free trade areas. Kwa hivyo utajikuta tunatazamia miaka mijayo inayokuja hapo, inawezekana kwa kuna free movement ya upande wa bidhaa zetu ndani ya bara la Afrika. Kwa hivyo jukumu lilogewa ni kubwa na la msingi sana. Cha msingi tu focus katika haya mafunzo yetu, tuchukue vitu muhimu ili kwa ajili tusaidie watu wetu na nchi yetu.
Tumekuja katika mafunzo ambayo yanahusisha udhibiti wa baa la panya katika mamlaka ya Plant Health and Pest Authority TPHPA Tanzania. Hapa tupo Morogoro. Kwa kweli tumefarajika kupata hii nafasi ya kuja huku. Kipekee kabisa hatuna budi kuwashukuru viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mawaziri wetu ambao wao ndo sababu kubwa ya sie kufanya mpaka tukafika hapa kuja tukapata mafunzo haya. Kwa kweli tumefurahi na tunaahidi kwamba tutafanyia kazi na tutachukua kile chote muhimu ambacho kwamba tutakipata hapa. Baa la panya limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wetu, zaidi kule Zanzibar, katika vilimo vyote kwa sasa hivi, zaidi katika kilimo cha mpunga ambapo tunaona mabonde yetu mengi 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 ambayo kwamba ni ya umwagiliaji, ambapo tunajua kabisa kwamba Zanzibar chakula kikuu ni mpunga, na tumeona kwamba ili tuweze kuzalisha mpunga kwa wingi kwamba lazima tufanye mabonde, lazima tufanye kilimo cha umwagiliaji. Kwa katika mabonde yetu ya umwagiliaji panya ni kisumbufu kikubwa sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata yale mafunzo ambayo kwamba yatatusaidia kwenda kuwasaidia na wakulima kwa ajili ya kuwadhibiti wale panya ambao ni wasumbufu katika vilimo vyetu. Tunaahidi kwamba tutafanyia kazi mafunzo tutakayopata hapa na tutakwenda kuyafikisha ile sehemu husika ambapo zaidi tunalenga kwa wakulima ambao kwamba ndio zaidi wanazalisha huu mpunga. Hata vilimo vingine pia panya wanaharibu kuanzia shambani mpaka kufika sehemu tunazohifadhi. Kwa hiyo tutajitahidi kuweza kuchukua kile chote cha muhimu tuwapelekee wakulima ili waweze kwenda kusaidia katika hili swala la udhibiti wa panya. Tumefurahi na tunasema kwamba hili swala la mafunzo haya liendelee, maana yake kama leo tumekuja kupata mafunzo ya aina za panya pamoja na uzaliaji wa panya, maana yake liendelee hili zoezi, tuwe tunafanya mafunzo haya Unguja, Pemba pamoja na huku Tanzania bara kila baada ya muda, ili kuweza kuliangamiza kabisa hili tatizo la panya kwa upande wetu.